Naam, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi alladhi khalaqa kulla shay'in thumma adah. Wama kana Allaha samiul alim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi jalli khairu wa bika min kulli sharri. Wa ba'd, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathati wa kullu muhdathati bid'ah wa kullu bid'ati dalalah. Allahumma inna a'udhu bika in akuna min ashaban nar wa ba'd. Allah kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kuwa hai kama mwenyewe anavyosema kwenye Qur'ani, wa matawfiki illa billah, kwamba mwanadamu hawezi kuwa hai wala mwanadamu hawezi kuwa anachotaka yeye mwenyewe isipokuwa mpaka anavyotaka Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala. Kwa ajili hiyo basi tunamshukuru Allah kutufanya kuwa hai tena siku nyingine ya leo. Kikubwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Alhamdulillah. Naam. Ama maudhui na leo, ama mada ambayo tunataka tuizungumzie leo ni asifatu khairul mar'ati, ni sifa za kuchagua mke bora. Kwa kuwa kitu ambacho kinaumiza dunia sasa hivi ni masuala la mapenzi na mtu kupata mke bora au mume kupata mke bora au mke kupata mume bora, ndio kitu ambacho kinasumbua sana. Tunaona watu wakiwa wanapitia changamoto nyingi sana kwenye masuala mazima ya mahusiano na masuala mazima ya mapenzi. Sasa alhamdulillah, tunataka tuzungumzie leo yani namna ya kupata mke bora. Yule ambaye anataka kuoa basi asikie sifa hizi, lakini ambaye anataka kuolewa pia afuate hizi principle au hizi kanuni, inshallah zitamsaidia sana kwa kiasi kikubwa kupata mke bora au mume bora. Kwa kuanza, tukianza na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ani Abi Huraira radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala tankihu limar'atu li arba, sifa za mwanamke kuolewa, Mtume sallam anasema ziko nne. Yani mtu anayetaka kuoa basi sifa za kuoa za kuchagua mke, alhamdulillah, anasema hizi ziko nne. Sifa hizi nne mtu azizingatie vizuri, mtu aziwe makini nazo inshallah, ndio ambazo unaweza ukizifuatilia utapata mke bora, na lakini yule anayetaka mume pia atapata mume bora. Ama kwa mwanamke, kwa wanaume wao, Mtume anasema tankiha almar'atu arbaati, sifa oweni wanawake wale ambao wanakuwa wana sifa nne. Anasema almaliha, jambo la kwanza mwanamke anaolewa kwa ajili ya mali yake. Mwanamke mwenye mali, basi mwanaume anaweza kuchukua huyo mwanamke akaoa inshallah, kwa sababu ile mali isaidie kuendesha familia, isaidie kuendesha majukumu mengine pale. Kwa hiyo sifa ya kwanza, mwanamke mwenye mali anaruhusiwa kuolewa kama vile Khadija alivyokaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bi Khadija alikuwa tajiri, mwanamke tajiri, mwanamke mwenye uwezo mkubwa, lakini aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu pia alikuwa na tajiri, alikuwa na utajiri mkubwa, aliolewa naye kwa ajili hiyo. Kwa alhamdulillah, sifa ya kwanza nadhani ni mwanamke anaolewa kwa sababu limaliha, kwa sababu ya mali yake. Lakini akasema wal hasabiha, wal hasabiha manake ni ule ukoo anayetokea mwanamke na familia. Lazima kwenye kuolewa watu wachunguze familia unayokwenda kuolea. Familia ni kitu muhimu sana. Kitu ambacho watu wanakosea leo kuchukua wanawake ni kuto kuangalia familia unayokwenda kuolea. Mara pengi tunasema familia kwa sababu gani? Familia huwa inarithi tabia. Kwa hiyo mfano kama familia fulani ina tabia fulani na madhara fulani, sasa mwanaume usipokuwa makini kuchagua mwanamke kwenye familia fulani, basi labda ile familia kama ni wezi, basi unakuta unaweza mkazaa watoto wakachukua tabia kule za wale wazazi kule, za mjomba wake, labda babake mdogo, babu yake, wakachukua zile tabia kule. Kwa hiyo swala la kuchukua mwanamke kutokana na nasabu yake, ule ukoo wake, ile nasab, basi ni kitu muhimu sana ambacho dini kimesisitiza na dini imeangalia sana. Na kosa kubwa sana kwamba tu umekutana mwanamke, na ndio madhara ambayo yanatokea leo haya. Yani umekutana mwanamke humjui jina lake, hujui katokea wapi, labda tu mmekutana kwenye daladala, mmekutana msibani, mmekutana harusini, au tu mmekutana mahala fulani popote pale, basi mtu akamtaka mwanamke tu labda akavutiwa na vile alivyo, labda kavutiwa na dini, kavutiwa labda tu na mavazi yake alivyo, labda rangi yake, hajamwangalia yule mwanamke, ajui katika katokea ukoo gani, familia zake zikoje, wana changamoto gani. Hii changamoto pia inasumbua sana katika kufanya ndoa zisikae, kwa sababu unakwenda kuchukua mtu ambaye humjui kitabia.
Humjui asili yake, humjui mazingira yake, hufahamu tu, umekutana ghafla. Hili ni kosa kubwa sana. Ndio maana wanasema katika sheria kwamba ukitaka kuoa lazima uchunguze kwanza familia unakwenda kuolea vizuri, kisha mfahamiane sawa sawa vizuri, alafu theni baada ya kujihakikishia ndio taratibu zingine za kuchukua mwanamke huyu basi ziwe zinaendelea. Lingine wakasema wa jamaliha, jamaliha Mtume sallam anakusudia manake ni uzuri. Pia unaweza kachukua mwanamke mzuri hapa Mungu mwenyewe anasema kwenye Qur'an, man taba lakum minan nisaa, oweni wale wanawake mnaowapenda. Man taba lakum minan nisaa, oweni wanawake wale mnaowapenda. Mwanamke ambao ukimwangalia basi anakushawishi. Sio vizuri mtu kuchukua mwanamke ambaye hamshawishi, mwanamke ambaye hanakuwa hana mvuto kwako, lazima utakuwa na tamaa ukiona wanawake wengine. Kwa hiyo hapa imekuja sheria kwamba mtu anayetaka kuoa lazima kabisa achague mwanamke mrembo, achague mwanamke mrembo ambaye yeye ni mrembo kwake, anamvutia, anaona huyu sawa sawa, ndio anaweza akamchukua akaoa huyo mwanamke inshallah. Kwa hiyo ile ni kitu muhimu sana kuliko kuzoazoa tu mwanamke, sio kitu kizuri, kwa sababu sio kila mwanamke duniani aliyekuja amekuja kwa sababu ya kuolewa. Watu waelewe hii, sio kila mwanamke ambaye yuko duniani yuko kwa sababu ya kuolewa, hapana. Ndio maana imekuja kwamba mantwaba lakum minan nisa, chagueni wanawake wa kuoa. Kwa hiyo mwanamke anatafutwa, mwanamke azolezolewi tu, mwanamke sio mtu unakuta jalalani kule unaoa unachukua chukua, hapana. Mwanamke, ndoa ni taasisi. Maprofesia wanasema ndoa ni taasisi kwa mujibu wa madoktari na maprofesa pamoja na maprofesia wanasema ndoa ni taasisi, taasisi ambayo inajengwa na watu wawili, mke na mume. Sasa taasisi lazima uwe nakuwa na mikataba, taasisi uwe nakuwa na sharti na principle nyingi, kwa sababu ya kufanya taasisi ile idumu. Taasisi isipokuwa na mikakati na mikataba na zile katiba, hii taasisi lazima itafeli tu. Kwa hiyo kama taasisi lazima iwe na vitu ambavyo vitakuwa vimeshikilia ili kulinda taasisi isije kafilisika. Kama ni kampuni, kama ni shirika, lazima kunakuwa na miongozo, kunakuwa na masharti na mikataba ambaye ita limitation ile kampuni isifilisike, kufanya kampuni iendelee mbele. Mafilosofia wanasema kwenye taasisi, kwa sababu ndoa ni taasisi na wanajenga watu wawili, na mke na mume, basi ni bora mtu achague mahala sehemu sahihi ya kuwekeza, kwa sababu hata wataalamu wanapotaka kwenda kuwekeza mahala fulani wanaangalia sehemu ambapo nikiwekeza basi ita return, yani nikifanya investment ita return value of money, kwamba itarudi ile. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba fankihu fakana alehum, oweni sisi tukutajirisheni. Yani Mungu anasema oweni sisi tukupeni utajiri. Sasa kama utakuwa umechukua mke ambaye yani atakuwa changamoto ndani kwako, mwanamke ambaye atakuwa na kelele, mwanamke ambaye atakuwa hamsikizani, ni kwamba hapo utajiri hauwezi kuja. Ili utajiri uje, lazima mwanamke awe mwaminifu, mwanamke awe mwelewa, mwanamke awe mstahamilivu. Na hapa kuzipo kanuni nne katika taasisi kujenga msingi wa ndoa. Kuna mambo manne hapa, alhamdulillah. Jambo la kwanza asabr, ni uvumilivu. Lazima mkubali kufanyana subra. Bila subra, mke na mume kama mwezi kufanya subra, mwezi kufika kokote kule. Asubra huwa liadhama min nikah. Subra ni kitu muhimu sana katika maisha ya ndoa. Ndoa nyingi zinakufa, ndoa zinaharibika, ndoa hazidumu kwa sababu tu watu wanakosa ile subra. Subra alikitu almuhimma min nikah wa likulli shay'in, kama qala tabaraka wa taala. Ndoa ni kitu muhimu sana. Subra ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya ndoa, na sio tu kwenye ndoa, mahala popote pale, kwenye shughuli yako, kwenye kazi yako, kwenye kila kitu, lazima panahitaji subra kubwa sana. Kama utakuwa huna subra, basi wewe utakuwa kwenye maisha yako kufanikiwa itakuwa ngumu, kwa sababu ukikosa subra utaharibu kila kitu. Lazima uwe na subra, lazima uwe na uvumilivu mkubwa, na ufanye hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema kwenye Qur'ani, wasta'inu bisabri wasala wa innaha lakabiratun, jisaidieni mambo yenu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kuswali na kufanya subra. Lakini aliposema wa innahu lakabiratun, lakini hili ni jambo gumu sana, illa ala ashiuna, isipokuwa wanaweza subra ni wale wacha Mungu tu, watu ambao wanamuogopa Allah, watu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hiyo pia changamoto hapa iliyopo ni kwamba mtu akitaka kuoa lazima amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa. Yani kama mke atakuwa hamjui Mwenyezi Mungu, huyu lazima atasumbua tu kwenye ndoa. Kama mume pia atakuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima hii ndoa itasumbua, itakuwa ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo subra ni kitu muhimu sana. Subra ni kitu ambacho ukikosa subra basi utakuwa wewe huna protection yote kwenye mwili wako, yani utakuwa huna kinga yoyote, unaweza ukafanya lolote lile lililokuwa baya. Kwa hiyo alimuhimu sana swala la kufanya subra, mfanyeni subra. Lakini lingine anasema alimutajahil kwenye ndoa, lingine ni kujifanya mjinga. Makosa watu wanakosa, anasema mtu mmoja mmoja katika ulama wanasema almarati kamathal bahari, Anasema shekhe mmoja katika maulama, anasema ndoa ni kama vile bahari. Bahari kuna muda huwa inachafuka kweli kweli. Sasa bahari ikichafuka, wale watu wa baharini wanajua bahari ikichafuka huwa hawaikimbii, isipokuwa kama nanga wanazima, kama meli zao wanazima, mawimbi yakishapita safari zinaendelea. Kwa kama vile mwanamke, kuna muda mwanamke anachafuka kweli kweli. Sasa mke anapochafuka, jukumu lako sio kumwacha, sio kumpa talaka, sio kumpiga, sio kumkemea wala kumfanyia unyanyasaji wa kijinsia. Hapana, isipokuwa kikubwa ni wewe kujifanya mjinga. Sio kila kitu una react, sio kila kitu unakuja juu. Mwanamke ni dhaifu. Mungu anasema kwenye Qur'ani kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, kama Mtume alivyosema, wanawake faliyankusudini wale akili, wanawake wamepungua dini pamoja na akili yao. Sasa ujue kwamba undani unakaa na kiumbe cha namna gani. Kwa lazima kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa umsome mwanamke vizuri, mwanamke umjue vizuri, then uingie naye baharini. Lakini kama utakuwa humjui mwanamke vizuri, ukikurupuka, basi lazima mwanamke utaona sio kitu kizuri. Na vile vile wanawake wanapokosa kuwajua wanaume, kuwasoma vizuri na kufanya research kwa mwanaume gani niwe naye, basi ndo madhara yanatokea leo haya, mpaka wanafika wanawake wanaweta wanaume wote ni mbwa. Sasa kama wanaume ni mbwa, swali kwamba wajue kwamba wanawake wanatokana na wanaume. Kwa hiyo sasa sio kitu kizuri wanawake kuongea maneno kama ya kuambia wanaume, sio ni kitu kibaya sana, lakini unaongea maneno hayo kwa sababu tu jambo wewe umekurupuka kwamba huyu mtu tukikuuliza unamjua familia yake, unajua ukoo wake, unajua sababu yake, hujui chochote, lazima atakusumbua tu. Kwa lazima uingie katika masala mazima ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima ujifanye mjinga. Kujifanya mjinga ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya ndoa. Lakini lingine anasema shukuru bainahu, mjenge sifa ya kushukuriana. Wewe mwanaume huwa na sifa ya kumshukuru sana mke wako. Inapotokea mke amepika vizuri, msifie. Akivaa nguo mzuri, msifie. Amepaka lip shine, msifie. Aelewa bwana. Sasa wewe tu mwanaume umekaa tu, shekhe wangu, msifie hata mke wako, mke anavaa. Usiwe kama yule bwana mmoja. Bwana mmoja bwana, yani mke wake amevaa vizuri, alafu anamwambia mume wake, mume wangu, hebu niangalie nilivyo, vipi, nimependeza? Mwanamke anakuja mbele ya mume wake, anajizungusha zungusha pale kwenye sofa, anamwambia vipi mume wangu, nimependeza, unanionaje? Mume anamwambia nakuona kama vile kima juu ya mti. Mwanamke hii kauli ilimchukiza sana. Sasa sio maneno mazuri. Sasa lakini wasifieni wanawake zenu, wanawake muwasifie, muambie wakifanya vizuri, muwe mnawasifia inshallah. Hii ni msingi mkubwa katika masala mazima ya kufanya ndoa iendelee. Naam. Kwa hiyo hapo tunaangalia sifa ya uzuri. Uzuri ala kitu muhimu sana katika dini, imeruhusu kwamba mtu achague mwanamke mzuri kisha aoe aweke ndani. Ala kitu muhimu sana alhamdulillah. Lakini lingine anasema mtu anasema waldiniha, waldiniha. Lakini lingine kubwa kati ya yote ni mtu angalie dini. Mtume salama aliposema dini akasema fadhahara. Mtume akasema fafadhara bidhati daina taribati yadaka. Mtume akasema tafuta mwanamke mwenye dini, kwa sababu mwanamke mwenye dini itafanya mikono yako isalimike. Maanake unapokuwa mwanamke mwenye dini, na hapa ndipo tunapopakusudia, na huyu ndio mwanamke bora ambaye tunayemtaka mtu awe naye, kuliko ukiwa na mwanamke ambaye hana dini. Hii ni changamoto kubwa sana. Huwezi kuwa na utulivu kama jana utakuwa na mwanamke ambaye umjue Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah mwenyewe anasema kwenye Qur'ani, wa min ayatina an akhlaqnakum anfusakum azwajan. Moja katika alama zetu Mwenyezi Mungu anasema ni kukuumbeni nyinyi wanawake. Umeona? Kwa hiyo Mungu anawajua wanawake, ndio maana ukisoma Qur'ani kuna visa vingi sana vya wanawake, kina Bibi Maryam, kina Bi Khadija, kina nani. Wako wanawake ambao walimjua Mungu, waliishi kwenye ndoa zao vizuri sana. Mwanamke anapokosa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanamke atakuwa kiumbe hatari sana, atakuwa kiumbe mbaya sana, kwamba anakuwa hana kinga, anakuwa hana ulinzi, anaweza akakufanyia lolote lile. Na hapa tunawashauri watu sana yani na kwenye swala zima la dini, dini ndio msingi mkubwa wa kufanya, kwa sababu unajua mwanamke mara pengi tunasema wanasema prosofia anasema yani mwanamke ndio mtu ambaye analea watoto, yani mwanamke ndio mlezi wa watoto nyumbani, ndio mlezi mkubwa wa familia, kwa sababu baba ni mtu mwenye majukumu mengi sana. Sasa unapokosa kupata mwanamke mwenye dini, kama utapata mwanamke leo, nizungumze kitu kimoja. Leo watu wanalalamika swala la mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili hauwezi kuja. Mmomonyoko wa maadili utakuja kwa sababu ili maadili yasimame, lazima watoto waingie katika dini, lazima wafundishwe dini, lazima wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima wamjue Allah, wajue mipaka, wajue mishuruti za Mwenyezi Mungu kama Mungu mwenyewe alivyosema kwenye Qur'ani, thumma ja'alnaka ala shari'atihi wa min amriha fattabi'iha, nyinyi tumekupeni sheria na amri zetu, mzifuate hizo sheria, kwamba wewe huwezi kuishi tunavyotaka tu wewe mwenyewe. Mungu anasema walaqad khalaqna linsana min sulalatin min tin, tumeumba wanadamu kwa udongo wenye sifa maalum, udongo ambao una vigezo maalum. Kwa hiyo udongo ule una sifa Sifa zile za mwanadamu ambazo atakiwa awe nazo, na lazima mwanadamu ashike dini sawa sawa ili aendane na sifa zilizoambiwa na Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala. Sasa dini ni kitu muhimu sana. Dini ndio msingi mkubwa wa kudumisha ndoa, na hapa ndo watu wanapokosa sana kufanya kuchukua mwanamke ambaye hana dini au mume ambaye hana dini. Wallahi hapa ndani mtapitia changamoto ngumu sana. Ndio watu wataendelea kurogana, watu watakwenda kwa waganga, watu watachomana visu, watu watauana, kwa sababu mwenzako uliomchukua yule hamjui Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumu sana mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aje akufanyie tukio la kukuua au kukuchoma kisu au labda akufanyie tukio baya. Haiwezekani, hii mambo hiyo haiwezekani kabisa. Lakini kama mwanamke atakuwa anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ngumu sana huyu mwanamke kufanya kitu ambacho wewe utakuwa ni maudhi kwako, haitowezekana kabisa. Basi tunawashauri watu, hizi ndio sifa nne ambazo zimeelezwa katika dini za mwanaume. Anapotaka mke lazima angalie sifa hizi nne. Angalie dini yake, angalie ukoo anatokea yule mwanamke, angalie mali, lakini pia angalie uzuri wa yule mwanamke. Hizi sifa ndio zitafanya mtu achukue mwanamke mzuri. Siku moja Mtume anawaambia masahaba, iyakum wal udhran diman. Anawaambia Mtume masahaba, jiepusheni na viumbe vinaitwa al-udhran diman. Kala sahaba, ya Rasulullah, man udhran diman? Qala al usanau mimambati sui. Asema Mtume sallam, jiepusheni na viumbe vinaitwa al-udhran diman. Masahaba anamuuliza ni nini udhran diman? Mtume aliwaambia ni mwanamke aliyojipamba kwa ajili ya madhambi, mwanamke aliyejipamba kwa ajili ya madhambi. Wanawake waliojipamba kwa ajili ya madhambi ni wanawake, ni mtu ambaye anavaa nguo kwa ajili, Mtume alisema asikasiyatun ariyatun mailatun mumilatun, ni mwanamke amevaa lakini yuko uchi, yani zile nguo zake ni transparent, hazimzuii mwanamke kuonyesha yale maumbile yake. Yani mwanamke kavaa lakini haimzuii, kama mavazi ambayo tunaona dada zetu wanavaa. Mwanamke anavaa nguo, anavaa baibui zuri, baibui la gharama, lakini inafungwa mkanda hapa katikati. Baadhi ya wanasema ule mkanda hauna maana kabisa katika vazi la Kiislamu kwa sababu una mshepu. Mwanamke akivaa ile baibui akifunga mkanda ule mweusi unakwenda una mshepu. Kwa hiyo tunajua mwanamke umbile lake sio katika mavazi ya kisheria. Kwa hiyo tuna mwanamke anatakiwa avae yale majarahabibu kama Mungu alivyosema, Mtume waambie wake zako wafunike, washushe shungi zao na wavae majarahabibu. Majarahabibu manake ni yale maguberi, yale mavazi mabaibui yale makubwa. Hii ndio stara ya mwanamke. Naam, kwa hiyo mwanamke akivaa mavazi haya atastirika, mwanamke huyo ataheshimika, mwanamke atakuwa bora mbele ya dunia wal akhira, lakini pia Allah atamjalia kheri inshallah. Naam.